Diamond kuingia katika Grammy, P DIDDY ana mkono wake pale.
Huko sihusiki, siko juu ya hilo. Sihusiki, siko juu ya hilo.
P DIDDY kiubinadamu, kwa sababu P DIDDY msanii mkubwa.
Never ever.
Achana na watu ambao unajua watu wana tabia ya kuzushia watu. Achana na yale ambao watu wanamzushia mambo ya ajabu ajabu. Ile kiwana, kwa sababu P DIDDY ni msanii mkubwa, amehusika kwa namna yote kumpa ushauri wa kimuziki.
Diamond si yupo.
Wewe umesema Diamond darasa moja.
Mimi Diamond sijasoma na darasa moja, nimesoma na Romi. Diamond alikuwa bado darasa la nyuma. Sisi tuko la sita, Diamond alikuwa la tano.
Makonzi umempiga uliniambia.
Sisi tuko ndio, kwani hajui? Mimi Mondi ni mdogo wangu. Nje na mziki. Mondi ni mdogo wangu. Ndani ya mziki, Mondi pia bado ni mdogo wangu. Anafanya vizuri, wala sijawahi kumpinga wala kumkataa, nisifiche. Sijawahi kumpinga wala kumkataa. Hata mdogo wangu pia Zula yuko kule amesaidiwa na Mondi huyo huyo. Sijawahi kupinga. Huo ni ukweli. Yaani ila mambo ya kwa P DIDDY hayo mimi siwezi kufanyaje?
Kujibu.
Yupo mwenyewe Diamond, mfuateni, yupo Tale, yuko Fela, yuko ule alozuiliwa kuingia Marekani nani ule?
Salamu.
Salamu, maana ule nani aliyataka mwenye kachoma ile direct.
Yule wana Marekani?
Yupo yule Mkubwa Fella, mzee wangu namheshimu sana Fela, namheshimu sana. Tale mimi namheshimu sana Tale, Abdu Bonge, wao ndo wamekuwa na mama yangu Magomeni pale Kota. Wao ndo eje mama yangu wamekuwa wote na mama yangu pale. Kwa hiyo mimi na waheshimu watu. Maana mimi kuniingiza katika vitu ambavyo vya uchonganishi siwezi. Na pia kuniuliza maswali ambayo ya mtu ambaye mimi mwenyewe yupo anatakiwa kujibu, mimi sipendi.
Kupendi. Ila P DIDDY msanii mkubwa.
P DIDDY ni star, tosu star, billionaire. Kwa sababu kuna kipindi Marekani shamtangazaga kwamba yule ndo msanii anaongoza kwa hela, mwana mitindo, si nini, katoa wasanii wengi. Hayo mengine mimi
Majibu nayo.
sina majibu nao na sina ushahidi nayo. Kwa nisiwe mnafiki, nisijiweke ndani ya hilo. P DIDDY ukiniambia eti simjui, namjua.
Na umafia wake unaujua.
Umafia yake, kwa sababu nyimbo ya Tupac pia alishaimba kuwatukana Bad Boy. Tupac Omar Shakur aliwatukanaga Bad Boy, na kwenye verse yake akamaliza kwa kusema Bad Boy Killer. Huyo ni Tupac. Kwa umafia wake si ujui. Ila United States of America ubalozi uko pale, unaweza ukaenda pia ukagonga pia, wana majibu wale. Hapa hapa nakuelekeza, umeona hii njia yetu hii? Unaenda mpaka pale Moroko. Pale Moroko pale unaingia kushoto kama utakwenda Msasani. Unaingia kulia. Oysterbay polisi hii hapa, ubalozi wa Marekani huu hapa. Nenda pale kagonge hodi. Waulize eti oh, P DIDDY ni mafia, wale pale watakupa majibu. Mimi sihusiki juu ya hilo.
Ila mwamba mafia. So umesikia skendo zake?
Sijamsikia.
Hizi za karibuni.
Sijamsikia.
Mambo njoo angalia movie. Lukamba hujamsikia kwamba aenda aliitwa kaangalia movie.
Lukamba ule simpiga picha kipindi kile kwa Diamond. Usikute kuna picha anazo, mfuateni Lukamba. Yupo pale Lukawise. Yuko Lukawise. Labda usikute yeye ana majibu sahihi. Mimi siwezi kujibu kitu ambacho kiukweli sina ushahidi nacho, sina ushuhuda nacho. Mafuta nimeyaona, mafuta ya P DIDDY 1000. Mimi kwangu nina mafuta ya nazi ya kujipaka chupa moja tu. Tena hadi sasa hivi anakaribia kwenye robo. Najipaka mimi, najipaka na watoto wangu kwenda shule, na vinywele vyangu hivi najipaka paka muda mwingine. Mafuta ya nazi mimi ndo amenikuza, mafuta ya mnyonyo ni asili yangu, lakini sijawahi kumiliki chupa 1000.
Mafuta P DIDDY lakini unajua uko yaona.
Chupa za nazi, mafuta ya nazi kwa mimi shilingi 800 ndani. Ilo na mafuta ambayo dola 5000 hadi dola 6000 ziko 1000. Sasa mimi nina kiwanda, kwani mimi na supermarket? Maana ile si supermarket, si duka lile. Kweli kuona nimeona, ila nimeona kupitia askari wamesema mafuta ya P DIDDY nyumbani kwake ndo haya, makini mafuta ya watoto.
Lakini mafuta yake ni vilainishi, lubricants. Yaani yanalainisha vitu. Mtoto ya kuna yanatofautiana.
Mafuta yote ni kilainishi. Kila kitu kinacho na mafuta ni kilainishi.
Yanatofautiana.
Ushawahi kufanya kazi kiwandani?
Hapana.
Ukifanya kazi kiwandani kuna zile lola zinazozungushwa. Mimi nafanya kazi KTM.
Hongera sana.
Si umeelewa eh? Kile kiwanda cha KTM kile. Mimi nafanya kazi miaka hiyo. Mimi ni operator wa mashine ya Senstatic. Kwa ambayo ile ya kufua kule. Unapeka kule lola zinafuliwa na caustic, tunachanganya sodium kila kitu. Alafu inakuja huku juu ndo wanachora maua na kila kitu. Ila kuna nyama, unachukua nyama mautumbo haya, mautumbo ya ng'ombe yenye upande wa mafuta mafuta.
Unaziweka kwenye mtu yote anafanya kazi kiwandani, hili swala analijua. Mafuta inalainisha ngozi. Hata lotion unasikia lotion hii inalainisha ngozi, inafanya na kuwa murua na kuwa mororo.
Kipengele cha mororo. P Diddy huyo.
Sasa sio P Diddy pale. Amesema mwenyewe kwamba hata kuonyesha kama getini kama yuko kwa P Diddy. Diamond alijisifia. Alijisifia, hajajua sifa hizi kipindi hiki mimi najisifia hivi nimefika kwa P Diddy, ina maana kwamba aliongopa. Diamond hakufika kwa P Diddy. Huo ni ukweli. Si umeelewa? Mondi yule dogo anaitwa nani sijui Justin Derulo kamfuata Mondi tu Stadium, tumeona dunia nzima. Mondi afika kwa P Diddy. Mondi ni muongo kama waongo wengine. Justin Derulo tu kam DM, tumeona dunia nzima. Mondi ameenda kukutana na Busta Rhymes Suni Studio, tumeona dunia nzima.
Hanifa tumeona.
Hawajajua kwamba hiki tunachokijisifia leo kesho kinalitani vipi. Wangefika wale kule kwa P Diddy kuanzia getini. Nyumba ya Diddy inajulikana on the world. Hata getini pale picha tu, hata tupo kwa Diddy. Au hata pale ndani pale uwani tuta kwa Diddy. Unakuja kutuambia tulifika hadi sebleni sio afanywa massage nini nini. Ni uongo. Kipindi kile walivyodanganya kweli ilipanda value. Sasa haya yametokea inawakosti. Mondi hajafika kwa P Diddy.
Unakataa.
Nakataa.
Unabisha.
Na nabisha.
Ila bana boy alifika.
Bana boy tumeona video ndio anapokelewa.
Anakumbatiwa.
Anaambiwa kabisa welcome home. Tumeona kweli ndio, ila pia kuniambia eti bana boy si ukafanya kitendo, sina ushahidi. Huo nisifiche, sitaki African America inichukie. Sina ushahidi, lakini kweli bana boy tumemuona anapokelewa kwa P Diddy, P Diddy mwenyewe anampokea, kamkumbatia. Basi hata Mondi ile video ina maana hana tele nje. Welcome home. Yaani welcome home wakamchafua pia, ndo ile JJ push me back. Ile ni nyimbo. Si umeelewa? Wamechukua zile vocal tupu wakazimix na yale mambo mengine sio mix ndo, lakini mimi sina ushahidi. Ila kweli kwa Mondi kufika kwa P Diddy siwezi kusema eti Mondi alifika kwa P Diddy, ni uongo. Kwa sababu mimi namjua Mswahili yule wa Tandale, mtoto mwenzangu wa Chakabovu, mtaa duniani. Hivi kweli afike kule asitupostie? Kuanzia Babu Tale ni muongo, Mondi ni muongo, huyo sijui kampuni, yani wote akina Lukamba ni waongo. Uwezi kufika haya, umeambiwa na P Diddy njoo kwa P Diddy. Nani alikupigia simu uende kwa P Diddy?
Swizz Beatz.
Swizz Beatz. Unge screenshot simu ya Swizz Beatz imekupigia. Mimi hapa nimepigiwa simu na mtu kutoka Japan. Na kiushahidi kaongea na mtu. Mimi hapa Niva. Imetoka Japan direct.
Direct kati ya dakika.
Sio kwenye WhatsApp, sio kwa chochote. Japan. Na nataka niende Japan. Si umeelewa eh? Na ushahidi hata nikionesha hapa kwenye simu nina ushahidi kwamba mimi najirisha mimi hapa Niva Super Mario nimepigiwa simu sasa hivi hapa na imeingia call kutoka Japan plus A 8 ngapi? Watuoneshe kama wao. Call kutoka Japan direct, sio kwenye WhatsApp. Ni waongo. Sasa uongo wao umewakosti, ndio wanaonekana hivyo mafuta. Ila mimi nawatetea na nasema ule ukweli, hawajafika kwa P Diddy wala tumemwona Alikiba kafika. Sikai Masaki. Sijaonekana wavuvi wavoku sijui wapi tips sijui wapi. Tips yangu ni hapa. Nyumbani ni pale, mtaa wangu ndo huu, mechi yangu sisi mimi siendi kwa Mkapa, siendi wapi. Tuna chandimu chetu bonanza hapo. Watu wakawe si Kimara wamefanya bonanza juzi hapo. Tumeenjoy na vitu vyetu kwa tunakula vya kupima. Wenyewe kule si mnanunua suma waini suma nini mawiski ya kupima. Huku kuna konyagi za kupima, Kevante za kupima, Smart Gin ya kupima, kuna hadi bia ya kupima. Safari inapimwa huku. Chupa moja ikifunguliwa unapimiwa kwenye glasi 500. Huku. Tunakula hadi mishikaki ya bodaboda huku.
Okay.
Hawajaenda kwa P Diddy wale waongo.
Kwa hiyo Grammy Diamond anachukua chukua.
Hiyo ni yeye sasa na hiyo ni yeye sasa ya Mungu mengi. Akichukua pia walimwengu ataweka ulimwengu.
Ile itazua mtafaruku akibeba hiyo Grammy.
Bora achukue, achana na mtafaruku wote, bora achukue. Mimi nachoshukuru tu Harmonize hajaenda kwa P Diddy.
Na angeenda amo ningempiga Mtwara nzima ingenichukia. Yaani ningekupiga we fala wewe. Amo ungeenda mbwa wewe. Hey. Tungekushambulia sisi. Yaani ningekupiga, ningekuja pale Konde Gang kubaki pale pale ningefanya fujo getini pale ningeingia ndani. Walinzi wako wananijua vizuri. Ningevunja vunja taa zote uende kwa P DIDDY we. Si umeelewa? Kwa huku sisi hatu fake life. Umeona mazingira yote tunaweza kuonesha hata mabanda pale mama ntilie umeona pale. Umeona madisposal hapo? Ngoja niwaoneshe nyamjue, njoo mdogo wangu, chomoa kamera, njoo nikuoneshe. Chomoa kamera nikuoneshe kama sisi kwa tu fake life. Njoo nikuoneshe tu kwamba sisi watu fake. Huku sisi Mwananyamala tu fake life.
Ndio.
Sisi kwa tu fake life.
Hiyo stopisha tu.
Dai. Ofisi yetu ya chama ile pale.
Iko wapi ofisi ya chama?
Mpira unapigwa pale. Umeona goli letu hilo? Si mpira unacheza pale. Umeona pale? Yaani pale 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 kuna mita yote, yani kama vile Taifa kwa Mkapa vile ndo hapa ikipigwa bonanza bonanza kweli hapa. Umeona pale?
Kwa hapo shukini na nili Malaika utamleta huko aje kutembea.
Hawezi kuja huku. Umeona hapa kuna deki, umeona majiko yetu hapa? Umeona hiyo disposal tunakula tunaishi safi na salama. Ofisi yetu hapo, unaona watu magari yao huko wanajifanya su, imetengenezwa China si rangi wanapiga hapa. Umeona wanapiga rangi, wapiga rangi hapa.
Nani anataka gari yake? Nani anataka gari yake?
Wasidanganye huko. Hapa kote wanapiga piga rangi hapa.
Nani anataka gari yake?
Geuza hapa kamera, angalia, geuza uone tu Mwananyamala. Umeona magari hapa safi safi na salama. Umeona tunavyoishi huko. Sisi tunaishi kiriri, yani hatufeki. Umeona hapa?
Sema Malaika mtu yule.
Hapa gari linapigwa rangi hapo, unaweza kusema kutoka kwa Mchina.
Kwa nataka kusema pia yule Malaika ni Mchina.
Malaika Mchina ule.
Kama rangi inabadilishwa hivi basi Mchina pia bora.
Aende kule Shinyanga Majidalala vijijini kule afu aone kuna deki. Hapa kinapigwa cha ndimu ndo wachezaji wazuri wanatoka hapa wote. Wote.
Lakini Harmonize kamsamehe nili Malaika unajua?
Mwacha msamehe tu. Umeona hivyo pigwa rangi usiguse hapo. Umeona hadi ulivyo.
Lakini unamtaka Malaika au shemeji yako.
Mimi ni mtake wa nini UTI nyingi. Sikia, umeona hapo sisi tunaishi maisha yetu.
Malaika nini?
Sasa hivi UTI nyingi.
Geukia huko tusikie yako. Malaika na nini?
UTI nyingi babu. UTI nyingi. Maana zile huku sisi tunaita UTI. Sisi tunaishi maisha yetu.
Sema mtu.
Umeona really? Umeona maisha real? Sisi tunaishi maisha real. Yaani kwamba sisi hatufeki.
Kama
Sisi watu mantilie niga. Sisi kuna deki huku sisi tunakula kwanza miguu ya kuku tunaita kizigo. Nyinyi kwa sababu mnakuwa sio uswazi take away. Si.
kwa hiyo yule Malaika anaitwa.
Yaani kule sisi tunaita zile UTI nyingi. Yeah, yaani mtu akiwa na mshepo kama ule, kusi tunaita UTI nyingi tu. Umeona huko?
Lakini ni mtu anavutia.
Anavutia ndio.
Wewe mwenyewe unamtaka, wewe mwenyewe unamtaka.
Chochote kana nakwambia kitu. Leo let's say umeenda kununua baga au pizza. Alafu umekula baga ile pizza na mayonnaise kibao. Si ndio? Alafu kuna mtoto wa Uswahili, mbona watoto wa Uswahilini hao, mbona watoto wetu hao. Alafu wanakula tu ugali na matembele. Wanakula pizza na malazi mengi sana kuliko wanakula ugali na matembele nija.
Unataka kumaanisha Malaika na maradhi mengi.
Iko hivi, namtaka huyu, namtaka huyu. Kumbe bora ungechukua kile kile chikonda, kwa sababu kile chikonda kule unachukua chemical huku ndo yule yule. No kufeki life. Sisi hapa vijana utaona sisi hapa wote tumejiandikisha. Maisha yetu ndo tunakula, yani wanajua wote. Tumeishi maisha yale, umeelewa? Umeona maisha yetu tunaishi sisi hapa. Sisi tunaishi real life huko. Mimi hapa gari ya mtu nikibonda papa na kwa mwanangu gereji hapo asikilize hii tatu naingia Tandale pale. Kuna gari za kukata kibao pale Tandale. Tunapata taa, unaweza kushangaa unaenda kununua taa ukamwambia taa yake sio kwenda kugoa kiroba kizima cha taa. Hapa nafiksiwa kila kitu tata tata, maisha na yanaendelea. Huku sisi hatunywi NS.
NS.
Huku sisi hatunywi NS huku. Huku tuna pombe zetu huku. Huku watu wanakunywa smart, madada zetu wanakunywa smart, mashanga zetu wanakunywa smart huku. Huku watu wanakunywa maviwingu, afu wanaishi afu bado poa. Mabia wanakunywa masengeti light nini safi safi. Lakini wako wenyewe babu wewe weka hapo leo afu kali tu kali, yani maisha yanaendelea.
Okay.
Ndio maisha yetu sisi watu Mwananyamala huku.
Kwa hiyo Poshy hawezi kuishi huko.
Huku posha haiwezi kuishi huku, hata Kajala ndugu yangu mimi hawezi kuishi. Ama mwenyewe kijago da. Bro ambaye huku ndo ama anakujaga sana.
Kumbe anakujaga hapa.
Naambia hii ndo Africa babu. Senda tu South Africa kuna Soweto sio nini. This is life. Real life ndo hii real life. Mondi kapitia maisha, Mo kapitia maisha, hakuna star yoyote unamjua wewe mkubwa nchi hii hajapitia ya maisha au ambaye hayajui ya maisha. Huku na watu wanaishi huku, wapiga kula wanaishi huku, unajua wewe. Alafu mwana nyumba zilizokuwa nzuri zile. Kuna watu wanaishi huku na wengine mastaa wanaishi huku, viongozi wanaishi huku huku. Huku sisi mtu akiumwa, cha kwanza kwa mganga, cha pili ndo anaenda hospitali. Kwanza tuchungulie kwanza. Nani kamgusa mwenzie huku?
Na unaanzaga hivyo?
Unajua unanisikia ninavyopenda ushirikina mimi. Mbona peta limesimama ile?
Hebu tuoneshe pete lako.
Hili hapa hili.
Kwani yule makabila anapenda uchawi.
Usio Uswahilini babu, lazima tuangalie. Wewe nenda Tanga leo umwe na kichwa. Lazima watu kwamba hajapigwa zongo. Cha kwanza kwa mganga, cha pili hospitali.
Hiyo ndio formula yako.
Ndo formula yetu sisi wote huku Mwananyamala babu wewe.
Basi hata vile pia unawaloga ndio maana vingasi.
Watoto wadogo, wa vibinti vidogo vichawi huku. Vitu hivi vidogo, kizarau sinyoko nyoko nyoko. Umepigwa sindano. Mama.
Walete mpira kati.
Haya. Njia panda moshi imo.